Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wakazi wa mkoa wa Geita wamepokea taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa kwa majonzi, wakimkumbuka kwa sera yake ya ubinafsishaji. Hawa hapa ni wakazi wa mkoa wa Geita. Watazame wanavyomzungumzia aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa.
Anaitwa Consolata Alfred, ni mkazi wa hapa Geita, nashughulika na kazi ya kuuza kahawa. Kwa kweli mimi msiba umeniuma sana, nimepata mshtuko mkubwa sana. Nimefika hapa kwenye muda wa saa 11:30, akaja dereva mmoja hapa anaendesha gari ya shule Mako, akasema bwana Rais Mkapa ameshtuka, amefariki dunia. Nikashtuka, kafariki dunia? Akasema hamna, mimi siamini, siamini kama kafariki. Nikasema ngoja nimuulize ndugu yangu ambaye yuko Dar es Salaam naye anaumwa. Nikamuuliza, nikamtumia message, nikamwambia vipi dogo, nasikia rais wangu Mkapa kafariki. Akasema ndio, amefariki usiku wa kuamkia leo. Kwa kweli mimi msiba yani umeniuma sana. Ni rais wetu ambaye tulikuwa tunampenda, ni rais wetu alikuwa ambaye ni mshauri, anaweza kuwashauri hata viongozi wenzake popote pale wanapokosea anawashauri vizuri. Kwa kweli mimi kwa upande wangu msiba nimepokea kwa huzuni sana, yaani na masikitiko makubwa sana.
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, ukizingatia kwamba kama Tanzania tunakumbuka kwamba ndio rais wa kwanza katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kura za wananchi kwa kushindanishwa na vyama vingine. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kumkumbuka Mheshimiwa mstaafu kwa mambo mengi aliyoifanyia nchi yetu ya Tanzania kuingiza katika demokrasia ya kweli, akiwa na ile haki nani kauli mbiu yake ya utandawazi. Kwa kweli tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kiukweli msiba kama msiba siku zote huwa unapokelewa kwa majonzi kutokana na jinsi mtu alivyokuwa, manake anakuwa ameondoka kwenye sura hii ya dunia ya kawaida. Lakini kiukweli ni kwamba nitamkumbuka kama kiongozi, manake kama unakumbuka kwamba mwaka 1995 ndio ameingia madarakani. Nchi yetu ilikuwa kwenye mfumo, ilikuwa kwenye mstari wa kutokujua kwamba hivi inakwenda kwendaje. Alitengeneza misingi mizuri na hasa katika sera yake ile ya ubinafsishaji, na akasimamia vitu kama hivyo. Kwa katika sura ambayo ninaweza nikamkumbuka, nasema kwamba alitengeneza misingi mizuri ambayo imesababisha pengine taifa mpaka hapa lilipofika sasa, ni kwa sababu alitengeneza misingi ambayo ni imara. Kwa namna moja au mbili, anapoondoka mtu kama huyo, unajaribu kufikiria na kuvuta hisia kwamba ni kiongozi, lakini pia alikuwa ni baba wa familia, lakini pia alikuwa ni kama baba wa nchi kwa sababu.
Huyo mheshimiwa tunampokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwa kweli, kusema kweli, mengi aliyotufanyia ni mazuri wakati wa uhai wake, wakati yuko madarakani. Ni mengi ametuonesha, amesaidia watu wengi. Kweli tunamshukuru sana, lakini tunasikitika kwa sababu ndio hivyo, Mungu mwenyewe amempenda zaidi. Hakuna jinsi ya kuweza kuzuia ama kufanya lolote lile.
Masikitiko makubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mjasiri, ni mtu wa kujituma huku na huku, ni mtu wa kukimbia huku na huku, ni mtu yani ni mhangaikaji, na tumepata pengo kubwa Tanzania. Sijui kama tutapata mtu wa kutusaidia, yani tutapata mtu wa kututetea kama yeye alivyokuwa anatutetea. Hakuna binadamu ambaye ana kasoro. Kuna watu watakao mlaumu, lakini tumuombee Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi.
Watanzania watamkumbuka kwa mema mengi aliyowafanyia. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Vita umevipiga, mwendo umemaliza. Mungu ailaze roho ya mpendwa wetu, kiongozi mwongoza njia Benjamin William Mkapa mahali pema peponi.
Subscribe Mwananchi Digital.